الذي أتى محمدا بكتابه كالشمس وضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها، ومن أعرض عنهما ضل في الظلمات كالليل إذا يغشاها، ومن تمسك بهما عاش في النور كالنهار إذا جلاها. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبينا Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi cha umma huu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwani kwa hakika tumeiswali swala ya dhuhuri si kwa nguvu zetu wala uwezo wetu, ila ni taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kwa hakika ndugu zangu, tunaendelea na darsa yetu kama ilivyokuwa ada yetu katika huu msikiti. Tulifika katika hadithi Jibril, hadithi ya pili katika kitabu cha Arbain an-Nawawi. Tukafika katika sehemu ambayo kwamba Jibril alayhi salam alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, mal Islam, ni nini Uislamu? Akaendelea kwa kumwambia antashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia ni kushuhudia kuwa hapana jinsi ya Mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba huyu Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaendelea kwa kusema wa iqami salati, na kusimamisha swala, wa itai zakati, na kutoa zaka, ambayo ndio makusudio yetu ya mada yetu ya leo. Tulizungumzia iqami salati, kuisimamisha swala, mpaka tukamalizana nayo katika siku iliyopita, japo imebidi tuifupishe na kuikatisha kwa sababu ilikuwa ni maudhui marefu sana, ikabidi tuyafupishe ili tuweze kusonga mbele, watu wafaidike. Ndo malengo ya kuwekwa darsa kama hizi, ili mtu apate kujua ama apate kukumbuka sehemu aliyoghafilika. Alhamdulillah, tulimalizana na habari za swala. Lau kuna mtu alikuwa hajafahamu maudhui ambayo kwamba tuliyazungumzia hapo nyuma kuhusiana na swala katika masala wakati wa kuuliza, inshallah itakuwa ni uzuri zaidi mtu akitanguliza masala kama yale ili apate kufahamu zaidi katika wakati wa masala. Lakini siku ya leo tuliweka ahadi ya kuwa tutaendelea wa itai zaka, na kutoa zaka. Je, huku kutoa zaka kuna mpasa nani? Na huku kutoa zaka kuna faida gani mpaka tuambiwe sisi tutoe zaka? Kwa sababu tukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika jambo hili. Wanazuoni wanatuambia sehemu yoyote ile sehemu ambayo Ameenda kuitaja swala, tuitekeleze swala, basi mbele yake ameenda kutaja na zaka. Je, hili jambo la zaka linampasa nani? Ni nani anahitajika kutoa zaka? Na zaka kama hili inatakikana ipewe kina nani katika wanaofaa kupewa? Na faida ya zaka ni nini? Bila shaka tutazungumzia faida ya kutoa zaka, ili tukienda kuelezea zaka na namna ya kutolewa zaka, mtu aende kutambua kwa sababu gani ameambiwa atoe zaka, na zaka itamfaidisha na nini, zaka inamsaidia yeye kwa kitu gani. Tukiangalia katika kitabu cha fiqh ambacho kwamba ni cha al-Imamu Ash-Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu, anaenda kuzungumzia katika kitabu chake mlango wa zaka, anasema tajibu zakatu fi khamsati ashiyai, fi khamsati ashiya, zaka inapasa katika mambo matano au katika vitu vitano. Ni lazima mtu atoe zaka kwa hivi vitu vitano. Cha kwanza kabisa akaenda kutaja akasema, wahia almawashi, nao ni wanyama hoa, wanyama ambao kwamba ni wa nyumbani, wanyama ambao kwamba wameenda kuwekwa kwa sababu ya kulelewa, wanyama ambao kwamba wako chini ya maangalizi ya mtu, wanyama hoa wale wa nyumbani. Wal athmanu, na vitu vya thamani, vile vitu vya thamani pia vinatakikaniwa ndani yake vitolewe zaka. Huku mbele tutavitaja ni vitu gani. Wazuruu, na tembetembe, wathimaru, na matunda, wa urudhu tijara, na mali ya biashara. Hivi ni vitu ambavyo kwamba tunaenda kuambiwa vinatakikana ndani yake vitolewe zaka, vinatakikaniwa ndani yake mtu atoe zaka, lakini kwa masharti. Idha hala alayhi alhaulu, pindi kitu kama kile kikizungukwa na mwaka, kitu kama kile kikizungukwa na mwaka, basi ni lazima kitolewe zaka katika hivi vitu ambavyo kwamba tumevitaja, wakiwemo ni wanyama, vikiwemo vitu vya thamani, vikiwemo vitu ambavyo kwamba vinaoteshwa katika mashamba kama vile mahindi, maharage na vinginevyo ambavyo kwamba vinaoteshwa katika mashamba yetu, na matunda tofauti tofauti ambayo kwamba yameenda kutajwa katika vitabu vya fiqh, na mali ya biashara ambayo kwamba unaifanyia kazi ya biashara. Mali kama ile pia inatakikana itolewe zaka ndani yake. Je, tuangalie faida ya sisi kutoa zaka ni nini? Faida ya zaka, tunaenda kuambiwa fawaidu zaka, faida ya mtu kwenda kutoa zaka, tathhirul mal, ni kuitahirisha mali yake, bimaana ile mali ambayo kwamba imekuzunguka wewe, mali ambayo kwamba umeenda kuimiliki wewe katika mikono yako, bimaana hiki ni kitu changu, hii ni mali yangu mimi. Kama ni wanyama, hawa ni wanyama wangu. Kama ni shamba, hili ni shamba langu. Kama ni mali ya biashara, hii ni biashara yangu. Basi tunaenda kuambiwa faida ya wewe kutoa zaka ni Tathhirul mal, ni kuitahirisha ile mali yako, kuitahirisha na kila jambo ambalo kwamba litaenda kuiharibu, kwa sababu mali huharibika, pengine kwa kijicho ukapigwa hasadi, mali ikaisha, ama ikaenda kuingia balaa, ikaenda kupata mikosi ndani yake. Lakini Mwenyezi Mungu anatufundisha ili haya mambo yote yaende kuondoka, tuende kuepukana nayo, ni lazima tutoe zaka. Na zaka kama hii ndo ambayo kwamba itatusaidia katika kutahirisha mali zetu. Wa ziada albaraka fihi, na kuzidisha baraka ndani yake. Hii ni miongoni mwa faida za kutoa zaka. Bimaana cha kwanza kabisa unatahirisha mali yako, na pia vile vile unazidisha baraka katika ile mali. Ikiwa ni wanyama, basi unazidisha baraka katika wanyama wako. Mwenyezi Mungu atawazidisha. Kama walikuwa ni wanyama 10, watazidishwa watakuwa 20 au na zaidi. Ndio baraka ambazo kwamba zitakazopatikana. Kama ni mali ya biashara, ukitoa zaka ndani ya mali kama yale, basi Mwenyezi Mungu anazidisha baraka katika biashara yako. Kama ni katika shamba, vitu ambavyo kwamba umeenda kuvipanda mwenyewe, ukaenda kuvihangaikia mwenyewe, ukatoa jasho, ukanunua madawa kwa ajili ya kupalilia mimea yako, kwa ajili ya kupulizia dawa mimea yako, gharama ukazitoa mwenyewe, basi Mwenyezi Mungu anakuambia utoe zaka katika hiyo mali. Ukiitoa zaka, basi Mwenyezi Mungu anaizidisha baraka, na pia Mwenyezi Mungu anaitwahirisha na kila balaa. Kwani pia zaka, leo tukiangalia katika mimea yetu shambani, wale ambao kwamba ni wakulima, mimea utapata inaliwa na wadudu, mimea imeenda kupatwa na maradhi tofauti tofauti, lakini mara nyingi huwa ni kiboko Mwenyezi Mungu anatutia, kwa sababu tumeenda kujisahau, hatutoi haki yake, hatutoi haki ya kilimo kama kile ambacho kwamba tumeenda kukilima. Mwenyezi Mungu anatia ugonjwa ndani yake, Mwenyezi Mungu anatia wadudu ili wakutie hasara katika mali kama ile. Na lau wewe ungetoa zaka, basi Mwenyezi Mungu angeifanya ni tathhir, yangekuwa yale mimea yako yameenda kutahirishwa na kila balaa zote hizi zingeenda kuondoka, kwa sababu umeenda kuziandalia mazingira ambayo kwamba ni mazuri. Mwenyezi Mungu anaenda kutwahirisha mali kama ile na anatia baraka ndani yake. Kama ni wadudu wanaenda kupotea, kama ni maradhi yanaenda kuondoka kwa baraka ya zaka kama ile. Tunaambiwa liqauli sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma naqasa mala min sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kutuambia haikupungua mali kwa wewe kutoa sadaka. Wengi leo tunaona tukitoa kitu katika mali yetu, tukitoa fungu katika mali yetu, basi tutaenda kupungukiwa na tutakuwa mali yetu imeenda kupungua kutokamana na kile tulichokitoa. Lakini si uhakika, bali ni mawazo. Tunaona kuwa tutapungua. Na tukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Chochote ambacho kwamba mutakitanguliza nyinyi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mutakipata, tajiduhu 'inda Allah, sio kuwa kitaenda hivi na kiishe, ama iwe ushapoteza kimeisha hivyo. Mwenyezi Mungu anasema hakijapotea, tajiduhu inda Allah, mutakipata mbele ya Mwenyezi Mungu kile kile Huwa khairan wa a'dhama ajra, kimekuwa bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu na ujira mkubwa sana. Pengine tufanye mfano, wewe umetoa shilingi 100 ukampa mtu. Huu ni mfano wa sadaka. Umeamua utoe sadaka ya shilingi 100 ukampa mtu, basi 100 kama ile umetoa kwa shilingi 1000 ikabakia 900, basi Mwenyezi Mungu anasema tajiduhu inda Allah, ile haujaipoteza. Pengine hizi shilingi 900 zilizobakia utazitumia wewe katika mambo yako mwenyewe, hizi hutoenda kuzipata, labda kama utazitumia katika kheri. Lakini hii ulioitoa sadaka, Mwenyezi Mungu anasema tajiduhu inda Allah, hii ndo yako, hii ulioitoa ndo yako, utaipata mbele ya Mwenyezi Mungu. Huwa khairan, imekuwa bora. Wewe umedharau ni kitu kidogo tu, shika, lakini kwa Mwenyezi Mungu huwa khairan wa a'dhama ajra, ambayo itakuwa na ujira mkubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndo pale mtu mpaka atatamani, lau ningetoa na hiki, ningezidisha na hiki na kile. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika kutoa hakika hakupunguzi katika mali, bali huku katika kutoa kuna twahirisha mali zako na kuna kuzidishia baraka. Tunaambiwa al-infaqu fi sabilillah, kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, yazidu al-iman wal ajr, inazidisha imani zaidi na ujira, kwa sababu si kila mtu mwenye uwezo wa kutoa, sio kila mwenye nacho atatoa, mpaka uwe na imani, mpaka uwe na imani ya kweli ndo wewe utaenda kutoa, kwa sababu katika jambo la kutoa ni jambo zito sana. Tumwangalie yule sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa ni mtu ambaye kwamba hatoki msikitini, alikuwa ni hamamatul masjid. Yeye hatoki msikitini, ibada masaa 24. Yeye alikuwa ni mcha Mungu, lakini akaona bwana, mimi sina kitu na mimi nataka. Akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya Rasulullah, na mimi nataka mali, niombee kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukiombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam lile jambo linakuwa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kupelekwa hivi na hivi, moja kwa moja akikuombea unapata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona huyu atafitinika, anataka mali lakini atafitinika. Akamwambia, omba kitu kingine, lakini achana na hii, usiombe mali, si kitu kizuri. Mali itakufanya wewe ughafilike. Lakini yule sahaba akataka hiyo, akataka hicho hicho, akataka mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea. Tunaambiwa yule bwana Mwenyezi Mungu alimbariki, akamtia baraka kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye mali nyingi, bimaana mifugo, akapata mifugo mingi sana. Leo tukizungumzia mifugo mingi, bimaana akapata mifugo 200 na kama ni mbuzi hapa wamejana zaidi, na ni mtu alikuwa hana, lakini kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata. Sasa tuangalie, imefika wakati wa kutoa zaka. Watu wanatakikana watoe zaka kwa ajili ya kutahirisha mali zao, kwa ajili ya kutia baraka katika mali zao. Kuacha sadaka, sadaka wewe utaitoa muda wowote, wakati wowote unaotaka, ile ni sadaka. Sasa pengine utakuwa na ugumu wa sadaka kwa sababu pengine ya upungufu wa imani, au kwa sababu utaona utapungukiwa, lakini kuna zaka ile ni lazima mtu aitoe, kwa sababu ile zaka ina watu wake. Mwenyezi Mungu amewataja katika Qur'ani hao watu ambao kwamba ni asnafu thamania, pia katika fiki wameenda kutajwa.
Hao ndo ambao kwamba wanahitajika wapate hiki. Hii zaka ambayo kwamba tunaitoa ya kujitakasa sisi, tunatoa kwa ajili ya kuwapa hawa ili waende na wao wakajisaidie, waende na wao wakafaidike. Ndo maana ya sisi kuambiwa tutoe zaka ili wenzetu nao wasije wakafa njaa. Wewe umejaza mpaka watupa, wamwaga, hazifai tena, hujui hata upeleke wapi, lakini kuna mwenzako hicho hicho hajui atakipata wapi, au pengine ako na cha saa hii lakini cha usiku hana. Ndo maana tumeambiwa tutoe zaka kwa ajili ya watu kama hawa, na wao pia waende kujiona ni watu, na wao pia waende kujiona wao pia ni waja. Mwenyezi Mungu hajawatupa, waende kukidhi haja zao, waondoe njaa zao katika matumbo yao, waende kununua nguo na wao wajistiri. Ndo maana ya sisi kutoa zaka. Ile zaka ukitoa wewe inakutahirisha, bimaana ni uchafu wako ambao kwamba umeutoa wewe, unajisafisha ule uchafu unautoa. Ndo maana katika sadaka au zaka ulioitoa, Mtume anatukataza usiregelee. La ta'ud fi sadaqatika, usiregelee sadaka yako. Umeitoa kisha unaiendea tena, bimaana ni sawa na matapishi, umeyatapika kisha ukaenda ukayachukua tena ukayala. Ndo mfano wa wewe umetoa kisha ukaenda ukakichukua tena, bimaana unayataka tena yale matapishi yako, ule uchafu ulioutoa unaotaka tena uregeshe. Mtume anatuambia la ta'ud fi sadaqatika, usiregelee sadaka yako. Tunaambiwa inazidisha imani, huku kutoa kunazidisha imani, wal ajru, na Mwenyezi Mungu anazidisha ujira ndani yake. Lizakati thawabun adhimun, katika zaka kuna thawabu kubwa kubwa, thawabu nyingi sana. Wa fadhailu jalilatun, na fadhila ambazo kwamba ni nyingi, fadhila ambazo kwamba haziendi kuthibitika. Bimaana huku kutoa kuna fadhila nyingi sana, fadhila kubwa kubwa. Minha, miongoni mwazo tunaenda kuambiwa iqtiranuha bisalati. Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha fadhila ya kutoa zaka, fadhila ya mtu kutoa sadaka ama kutoa zaka. Mungu anaenda kutuonyesha, anasema iqtiranuha bisalati. Mwenyezi Mungu ameenda kuiunganisha huku kutoa zaka na swala. Mungu amejalia ni vitu viwili ambavyo vinaendana, vitu viwili ambavyo kwamba vimefungamana. Mfano, Mwenyezi Mungu amejalia baada ya kutajwa yeye, ametajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi zinaendana na daraja. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika daraja. Hata malaika hawajaingia daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana leo kukienda kutajwa hata katika adhana, ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha tunaunganisha wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hata katika Uislamu hauingii kuwa wewe ni Muislamu mpaka utamke shahada, umkubali Mungu kisha na umkubali na Mtume. Na Mwenyezi Mungu amejalia katika zaka iktiranuha bisalati, imeenda kufungamanishwa na swala fi kitabillahi ta'ala, katika kitabu chake Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema wa aqimu salata wa atu zakata, na musimamishe swala nyinyi waja wa Mwenyezi Mungu, wa atu zakata, na pia mutoe zaka. Tuangalie swala kisha zaka, swala kisha zaka. Hakuna amali bora ambayo kwamba itaenda kutangulizwa katika kuhesabiwa kama swala. Amali iliyotangulizwa zaidi, iliyopewa kipaumbele kama swala. Kisha baada ya hapo tunaenda kuambiwa wa atu zakata, na mutoe zaka. Kwa sababu gani? Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, Na nyinyi hamtotanguliza chochote kutokamana na nafsi zenu. Wama tuqaddimu li anfusikum, na chochote kile ambacho kwamba nyinyi mtakitanguliza kwa nafsi zenu, bimaana nyinyi hamtotoa chochote mkakitanguliza bwana hiki. Na siku zote kile ambacho kwamba unachokitoa ndo chako, kwa sababu sisi hapa tuko katika makulima, tunalima ili tukavune, na sehemu yetu ya mavuno ni akhera, sehemu ambayo kila mmoja anatarajia ndo aende akapate malipo yake. Hapa duniani tunaambiwa katariqi ila alwatan, ni kama njia ya kukufikisha mjini. Wewe unataka kwenda mjini au unataka kwenda katika mji wako, basi ni lazima utafute njia. Hii njia ukiishika, ukienda ukipiga kona, ukipiga kona, basi uende straight utafika mjini. Ndo sawasawa na dunia na akhera. Sisi tuko hapa lakini tunaambiwa katariqi ila alwatan, ni kama njia ya kukupeleka wewe mpaka katika mji. Kwa hiyo katika njia kama hiyo ya kukufikisha wewe mjini, kule mjini unakwenda bila shaka unaenda kwa malengo, na sisi tuko hapa tunaelekea, na huko tunakoenda tunaenda kwa malengo, bali tunaenda kuvuna kile ambacho kwamba tunachokipanda hapa ndo tunaenda kukitumia huko, tuvune tustarehe nacho huko. Mtu leo analima huku mashambani, analima, anavuna, kisha anaenda kustarehe mjini, zikiisha anarudi tena shambani. Lakini tofauti ya dunia na akhera, dunia ni makulima ambayo kwamba ukishalima hakuna hata lau ukienda yakisha hurudi tena. Bimaana ukishavuna umevuna, ukienda huko utaenda tu kutumia kile ulichokivuna, kile ulichokipanda huku ndo huko utaenda kukivuna. Kama ulipanda ukapata faida yake ni shilingi 2000, basi zile 2000 zikiisha ndo khalas, utabaki hivyo hivyo, uendelee na hizo hizo 2000 mpaka muda ambao kwamba usiothibitika, kwa sababu watu wakishatoka katika mgongo wa ardhi wakienda huko wanakoenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhira, haurudi tena mpaka miaka na miaka. Bimaana huko tunaambiwa ni abadan abidina, abadan sarmada, bimaana milele na milele, hakuna kurudi tena. Ukishavuna hapa, kile utakachokivuna ndo kinaenda kukusaidia. Kwa hiyo wama tuqaddimu li anfusikum, kile mtakachokitoa kwa ajili ya kukitanguliza, kwa ajili ya kutakasa nafsi zenu, kwa ajili ya kujitahirisha, kwa ajili ya kujizidishia baraka, kina faida mara mbili. Faida ya kwanza hapa duniani kitakufanya maisha yako yawe mazuri, kisha faida nyingine akhera itakufanya pia maisha yako yawe mazuri akhera, kwa sababu utakipata kimekuwa kikubwa sana na ujira wake ni mkubwa sana, ndio utaenda kustarehe. Wa aqimu salata wa atu zakata wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Katika Suratul Baqara aya ya 110 Mwenyezi Mungu ndo ameenda kutuambia hivi. Kwa hiyo sisi tufanye bidii katika kutanguliza. Tukiambiwa kuna zaka, basi tuharakisheni katika kutoa zaka kama ile, tusiangalie, tusiwe kama huyu sahaba baada ya kuwa ashapata na ni mtume ndo amemuombea akapata mali kama zile. Wakati wa zaka umefika, mtume anawatuma maswahaba, nendeni kwa fulani, siku hizi mali hata zimemzidi mpaka hata msikitini hapatikani. Siku hizi hata swala kwake zimekuwa ni balaa, kwa sababu mali imeenda kuwa nyingi kwake, neema zimezidi. Basi nendeni kwake, mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatuma, anataka zaka yake, zaka kutoka kwake kwa ajili ya mali alizompa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini majibu ya kusikitisha kutoka kwa yule sahaba, Amewaregesha patupu wale maswahaba waliotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa hii mali yangu mimi nitoe ili nipungukiwe. Ameona kuwa akitoa atapungukiwa. Mtume ndo amemwombea akapata, lakini leo kutoa anaona uzito. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe watu kama hawa, kwa sababu mali zinatuangamiza, mali zinaenda kutuangamiza. Leo ndugu yangu Muislamu, ukifikiria siku moja mbili umeondoka, ushakufa, umeenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umebakisha makontena na makontena ya mali. Wewe ni bilionea, wewe una mali kiasi gani? Ushaondoka. Ulipokuwa katika mgongo wa ardhi ni zako, leo umeondoka, huna chochote. Na mbele ya Mwenyezi Mungu uliona ugumu kutanguliza. Je, ni kitu gani kitaenda kukusaidia huko? Atardha an takuna rafika qaumin lahum zadun wa anta bighairi zad. Ndio huyu mshairi anatuuliza, je, wewe unaridhika? Wewe unaridhika kuwa pamoja na watu ambao kwamba wao wamejiandaa, watu wamejipinda, wakatoa, wakaswali, wakafanya mema mengi ya kutosha. Wao wamejiandaa kisawasawa katika ile safari, wamejiandaa kuwa sisi tunaenda nyumbani, lakini tuna mfuko hapa tumeubeba, tuna zawadi ya kuwapelekea watu wa nyumbani. Lakini na wewe umejiunga katika lile kundi na huna chochote. Nani atakayepokewa katika hawa? Akifika nyumbani nani atakimbiliwa na apokewe? Bila shaka.